Mashindano ya Interbeds Competition 2022 yakiwa yanaendelea ndani ya viwanja vya COED, na leo tuko hapa kiwanjani tukiwa tunaendelea kuangalia mashindano, lakini tumepata bahati ya kuwa na gavana wetu ambaye amekuja pia kuangalia game inayoendelea. Je, gavana ana yapi ya kutuambia ndani ya mashindano haya? Mheshimiwa gavana.
Naam.
Habari ya uzima?
Mungu mwema, tuko vizuri.
Sisi kama wana COED tunafurahia uwepo wako ndani ya viwanja hivi. Kiwanja kiko na watu, kimejaa, hali ya ushabiki imekuwa kubwa, watu ni wengi, amsha amsha. Actually tunatamani kujua siri ya mafanikio ya Interbeds Competition 2022.
Asante. Kwanza, kitu cha kwanza ni washukuru UDOM Ambassador kwa sababu mmekuwa wadau wetu toka mwanzo, mmekuwa mkifuatilia kila tunachokifanya ndani ya chuo chetu. Kwa kweli mnachokifanya tunaamini kweli mmekuwa ambassador kweli. Lakini niende moja kwa moja kwenye swala letu linalohusiana na Mwalimu Interbed Programs ambayo tunategemea limekuwa ni lenye morali, lakini limekuwa ni kitu cha kuleta hamasa sana, kwa sababu umekuwa ni utaratibu ambao unafanyika kila mwaka, lakini kwa hiki tunachokishuhudia sasa kimekuwa ni zaidi. Kwa kitu ambacho naweza nikakisema ambacho mnaona watu wamekifurahia zaidi, kwanza ni wakati wenyewe, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukifanya hizi Interbed kipindi ambacho tunaelekea kwenye mitihani nini, kwa unakuta watu walikuwa wachache, lakini kwa ubunifu wa serikali hii ya 2021 2022 umekuwa ni tofauti kabisa. Tumeona tufanye mapema kiasi cha kwamba kila mmoja anaweza akashiriki na akafurahi, na ndio maana mnaona mafanikio haya.
Ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo wakati wa uandaaji wa haya mashindano?
Changamoto ambazo tunakutana nazo sisi ni swala la bajeti. Mara nyingi bajeti ambazo tunazo, kama mnavyojua sasa hivi serikali imekuwa ni moja, kwa hiyo kila kitu kinategemewa kutoka juu. Kwa hiyo sasa unakuta bajeti yake inakuja ni kidogo, ambao mara nyingi tunategemea wadau. Kwa kesi kubwa kwetu ni swala la bajeti, na katika hili nitumie fursa hii kuwaomba wadau wote, wadau wengi. Sisi ndaki ya elimu tunapenda sana michezo, lakini tunashindwa kufanya kila wakati michezo kutokana na bajeti ambazo tuko nazo. Kwa hiyo tunatamani wadau wengi, wadau wa michezo, wadau waliotoka ndaki ya elimu, Chuo Kikuu cha Dodoma, waje watufadhili. Tunatamani michezo hii, hizi timu zisiendeshe kwa pesa zao za mfukoni. Tunatamani walau serikali iweze kuaccommodate kupitia wadau wao. Ukiangalia wachezaji wote hawa, kama ni swala la jezi, vifaa wanajinunulia, mpaka swala la mlo. Kwa wanapokuja hapa basi wao wenyewe wanajichanga changa, ndo wanakuja wanakula, afu ndo wanakuja michezoni, kitu ambacho katika morali nzima ya michezo tunakuwa tunaipunguza.
Kuelekea kwenye mashindano ya ndaki zote pamoja na shule kuu pamoja na taasisi, nyinyi kama UDOSO mmejiandaaje?
Asante. Kwanza sisi tumejipanga vizuri. Changamoto za mwaka jana tunazijua. Vijana wetu walio wengi walikuwa wakijitegemea hata kwenda kwenye hiyo michezo, kitu ambacho kilikuwa kinawashusha sana moli yao. Sisi nafikiri mnafahamu kwamba mwaka jana sisi ndio tulikuwa washindi. Sasa mwaka huu tunataka kuwa washindi tena. Kwa hiyo matarajio yetu kama serikali ya wanafunzi, bado sisi tumejipanga vizuri, lakini kama nilivyosema mwanzo, bajeti yetu bado imekuwa ni changamoto. Tunatamani vijana wetu na ikiwezekana hata umati huu tunaoona tuweze kusafirisha kwenda kwenye kiwanja ambacho tutafanyia final competition ya chuo kikuu kizima. Na michezo bila watu si michezo tena. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Gavana.